Ushauri usiokuwa sahihi hauwezi kukusaidia katika maisha yako. Kwa hiyo kitu cha muhimu na kitu cha msingi ambacho inabidi ukijue na ukitambue ni kwamba kila unapokuwa unapokea ushauri ni vizuri sana kuangalia ule ushauri na kuchunguza ule ushauri kuwa ni ushauri sahihi. Watu wengi sana wamejikuta wanapoteza vitu walivyokuwa navyo kwa sababu ya ushauri ambao wamepokea kutoka kwa marafiki zao, kutoka kwa watu wao wanaowaamini, kutoka kwa wachungaji zao, kutoka kwa ndugu zao, kutoka kwa marafiki zao. Sasa kama wewe utakuwa ni mtu ambaye unasikiliza ushauri na unakwenda kufanyia kazi, basi unaweza kuja kukuletea madhara makubwa sana katika biashara zako, katika kazi zako au katika maisha yako. Kwa hiyo ushauri usiokuwa sahihi hauwezi kukusaidia, haijalishi umetoka kwa nani. Kuna watu wengine wao kwa sababu wanajua kabisa kwamba watu fulani labda ni wana pesa na vipato, kwa hiyo wanahangaika kutafuta ushauri, wapate ushauri kwa hao watu ili waweze na wao kufanyia kazi ili waende kusogea mbele. Na mwisho wa siku wanakuta wameenda wamepewa ushauri lakini sio sahihi, hauwezi kuwaletea impact yoyote katika maisha yao, na wanaanza kulaumu, wanaanza kulaani. Kwa hiyo kitu cha muhimu na kitu cha msingi ambacho inabidi ukijue katika maisha yako ni kwamba unahitajika kupata ushauri ambao ni sahihi. Huu ushauri sahihi ndio ambao utakusaidia wewe katika maisha yako yote. Kwa hiyo ukipata ushauri sahihi ukifanyia kazi, lazima uone matokeo.